Lakini Cadet Club anaenda kuivaa. Leo Abro ni aje?
Fiti.
Kubie. Ah, unajua nende hivi kwa shughuli fulani hivi eh.
Umeng'ara unaenda wapi?
Nende kwa tena kamrembo fulani hivi. Na usiambie mzee sana.
Rada. Ii, kumbe unaenda gazeti.
Eh, kwa saa mzee.
Sawa.
Kwa saa.
Ina mambo.
Kwa saa. Nakuja. Kubeba amenieka sana. Acha kwanza nimpigie simu. Halo. Babe, mbona umeniweka hivyo sana? Niko hapa nje. Ah, unanichelewesha. Masaa ni mbaya. Eh, unakuja? Ah, sawa sawa sawa.
Ai. Sema mwanangu kasema mjengo kamekuwa kagumu. Yaani mwanangu mgogo kama gandia. Ai si leo kwanza leo kama ni kama leo amenidhulumu mwanangu. Yaani leo nimepigika kishenzi. Mwanangu leo nainua bonge la jiwe mwanangu. Nainua bonge la jiwe mpaka juu ya ghorofa. Sijui ghorofa namba ngapi mwanangu. Ai, hata maubao mwanangu nimesikia kishenzi yani. Haina shida yote tu maisha bwana. Ngoja kwanza niende chumbani nikapatane na bonge la watoto wangu hawa vijana hatari hao. Wanang'ara kishenzi tu, wanafaluku zingine za ajabu. Haina shida bwana, yote maisha tu. Okay.
Pole, pole, pole.
Ai. Sema maisha haya mwanangu haya bwana mwanangu akupigika tu hata sijala lolote toka asubuhi. Ngoja niingie huku dukani mwanangu nione kama bwana mhudumu. Mambo vipi? Sema mwanangu nimetoka mjengo. Ndizi shilingi ngapi?
Tano moja.
Bwana nimetoka mjengo baba, uko na kamandazi kale katano ile.
Iko Kamoja.
Hebu nisaidia kamoja bwana. Ah.
Tano.
Mm. Tano hiyo eh?
Tano.
Mwanangu.
Eh,
Mm.
mbona unakula mbili?
Acha hivyo, unatoka saa wapi?
Acha nisaidie moja. Nimetoka hivi mashughuli za kusania, wewe si unajua.
Najua mwanangu, umetoka kupiga show?
Shu kasho moja.
Mhm.
Eh.
Sasa unaenda za wapi?
Nilikuwa nakuja kununua kitu hapa.
Mm.
Eh.
Nenda na kunywa basi.
Nalipa?
Mm. Na sasa siku hizi naye
Eh.
unatoka show, unamiela vijenzi,
Eh. Sijalipwa.
unaenda kupiga show na deni.
Eh.
Okay. Sasa mwanangu,
Eh.
mimi nimetoka sa mjengo.
Eh. Acha tu nikule zote.
Hapana bwana. Sasa wewe nenda, nimekunulia ndizi.
Eh. Eh.
Haya nenda sasa piga mahesabu zako.
Na mandazi?
Ah, mandazi yana amesalimika mwanangu.
Na wewe?
Mm. Mimi nimeshiba mwanangu, niko sawa.
Sasa.
Nimetoka mjengo mwanangu, nimepigika kishenzi.
Umepigika?
Leo unaona huko?
Mm.
Maana hizi vitu nimeenda kusinini zile za biashara biashara.
Eh, eh. Mm. Eh.
Umeona hiyo?
Mm.
Mwanangu si haya kameraruka hiyo kumbe.
Eh, ah, hii.
Zile za biashara biashara eh.
Haitatumia tu bado.
Tatumia eh.
Mm.
Sasa mwanangu, bwana mimi nakuaminia 100 kwa 100 sawa eh?
Mm. Mm.
100 kwa 100 sawa.
Sawa.
Sasa mwanangu, fanya hivi sana usinichunguze bana, ni kama kuchunguza bedroom ya mama.
Eh.
Sawa eh?
Sawa.
Haya mwanangu, enda na amani eh.
Haya.
Bwana mhudumu, next shilingi ngapi? Okay, next shilingi 10. Haya, hebu nisaidie. Hebu nisaidie neskifu. Neskifu zile za kumaliza uchofu uchofu mwanangu, sawa? Neskifu. Alafu sasa fanya hivi. Hebu nitafutie mandazi kama tatu hivi, tatu. Mm. Tafutie mandazi tatu. Mwanangu nimetoka mjengo, nimepigika kishenzi. Ah, hii ndio nisikifu eh. Haina shida bana mhudumu. Mhudumu nakaa roho nzuri. Nimetoka mjengo baba. Alafu sasa nataka niingie kwa biashara biashara. Nianze nikause hizi mali mali shilingi 50, shilingi 20 20. Ni maisha tu kupigika mtoto wa watu. Okay. Aisee mhudumu kwa na vitu nzuri nzuri, ngoja kwanza nikamenye kingine bana mobao. Baba yani nimepigika kishenzi. Kasha mjengo hii. Ina problemu. Bwana kasha mjengo. Aisee mwanangu yani foreman anakudhulumu. Anakwambia panda juu. Okay. Mandazi hii eh. Nataka sasa hii. Bwana mhudumu. Shilingi ngapi hiyo?
Shilingi 5 moja.
Shilingi ngapi yote?
Shilingi ngapi yote? 15, 20.
Lakini
30, 40 yote.
hamna bwana.
40 yote.
Yale imeisha.
Hela imeisha.
Kwa hiyo 15 ongeza 5
Hiyo ni 20.
ongeza nisikifu
Hiyo ni 30.
ongeza 15.
Hiyo ni 30. Hiyo ni 30.
30.
Hiyo ni ngapi?
Mimi nakudai.
Unanidai ama nakudai?
Nakudai 5.
Unanidai 5?
Eh.
Kabisa.
Eh.
Uko sure?
Eh. Kudai 5 baba. Eh. Sasa zinaenda wapi bwana pesa ya mjengo? 35. Piga hesabu yako vizuri eh. Alafu tuonana tena bana mhudumu. Mhudumu na roho nzuri sawa eh?
Sawa.
Mimi nimefurahia sana umenihudumia freshi.
Uko.
Alafu sasa bwana ngoja tuonane tena eh. Haina problemu yote maisha bwana. Maisha ya mwanaume kupigika ni kishenzi yani, au sio bwana? Ah, maisha haya naye. No my. Okay.
Eh, baba.
Mwanangu.
Eh.
Ah, mambo safi mwanangu. Mbona unasoma Somali hivi?
Eh.
Eh, mambo vipi?
Oh, umetoka wapi?
Ah, nimetoka kazi mjengo mwanangu, nimetoka mjengo nimepigika kishenzi.
Eh.
Hata nikafikiria kwanza ni ndio ningeingia mabiashara biashara.
Eh.
Eh, mambo ya kuhustle tu, kuhustle tu.
Eh.
Eh, nimetoka mjengo mwanangu, sasa fanya hivi.
Eh.
Unajua hali ya maisha.
Eh.
Nataka kaume kamoja eh.
Eh.
Eh, kaume kamoja sasa.
Eh.
Ehe, hapo sawa.
Alafu nikwambie kitu.
Niambie ripoti.
Nikwambie nilipata ndugu yangu na kamsichana wakiwa na nini wanashikana shikana.
Ah, acha masiara wewe.
Aki.
Ule ndugu yako mkubwa huyu mmoja tu.
Eh, alikuwa anashikana shikana.
Ameanza mambo za ajabu.
Eh.
Sasa leo ndiye atajua ajui.
Eh.
Hiyo nyumba ikaliki mwanangu.
Eh, na usiende kumwambia ni mimi nilikwambia.
Mimi simwambii, nitajifanya nimemuona kama msasi.
Hadi unaweza mwambia, hii najua venyewe inakuwa mbaya.
Ah, sasa fanya hivi eh, kwa sababu na wasiwasi na problemu, itabidi nimwambie sasa.
Eh. Eh, usimwambie walai, usimwambie.
Basi jijaze, jijaze basi mtoto wa kiume jijaze.
Hii hapana walai, usimwambie.
Eh?
Najua venye atanigonga.
Nisimwambie atakugonga, atakugonga nikiwa wapi?
Eh.
Hata mimi namuuma zangu basi.
Eh.
Mimi si balasi, mnajua baba yenu.
Lakini usimwambie. Eh, alikuwa anamshika hivi msichana huyu.
Ehe, anamshika kabisa.
Eh. Eh, wakikumbatiana.
Leo nitampa adabu.
Eh.
Leo kwa nyumba ndani ya bedroom yenu hiyo haikaliki mwanangu, sawa eh?
Eh. Eh.
Sasa mwanangu eh, kwa sababu na mabiashara biashara, twende tumsubiri mpaka aje, sawa?
Mm. Sawa.
Na mabiashara biashara, nataka kwenda kupiga mabiashara zangu, sawa eh?
Eh. Eh.
Mabiashara biashara kibao na hata kosa tantano ndio mpate kanyama, sawa mwanangu?
Eh, eh. Eh. Eh, eh, hela.
Hebu twende nyumbani bwana.
Twende.
Eh, leo nakwambia kukaliki huko.
Eh, lazima umdhulumu huyo.
Leo namdhulumu.